Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wanahabari, tumetumia tena fursa nyingine ya kukualikeni nikizungumza kwa niaba ya Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Hay-atul Ulama, na vile vile ni kama ni shekhe. Tukumbuke kwamba siku chache zilizopita tumeshuhudia katika vyombo vya kijamii, mitandao ya kijamii, mtu ambaye hatujamfahamu ni nani akizungumza na akipaza sauti yake kuzungumza masuala ambayo yalikuwa yanahusiana na mmoja kati ya mashehe au kati ya shekhe mwenzetu katika umoja wetu na shekhe mmoja mwenzetu katika nchi yetu. Amezungumza maneno ambayo hatukuona kwamba yanastahili au yanastahiki kuzungumzwa katika hali ile. Tumejitahidi kuyaangalia na kuyapitia na kutathmini katika vikao vingi, tumegundua kwamba kuna haja ya jambo lile lisipuuziwe na lisemwe. Ni jambo limeashiria vitu vingi sana, hata vitu vya kijinai vinaonekana vipo ndani ya mazungumzo ya mzungumzaji. Vitu vya kupoteza hadhi ya mtu na heshima ya mtu viko mle bila ya sababu au ushahidi ambao uko wazi. Kwa maana hiyo, kama mashekhe na kulinda heshima ya mashekhe na kutia tahadhari ya watu wa mfano ule, mashekhe leo hii watakuwa na tamko lao ambalo litasomwa na shekhe wetu Shekhe Ahmad, Shekhe Mbwana Ahmad Urari mbele yenu, ili mpaze sauti hiyo iwafikie wananchi wengi zaidi, ili wafahamu namna gani ya kuzungumza na ubaya wa kuja kuwatukana na kuwadhalilisha mashekhe katika swala ambalo halina maana wala halina msingi huo. Shekhe, karibu sana.
Tamko la Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Hay-atul Ulama la kulaani kitendo cha kudhalilishwa kwa Sheikh Nurdin Kishki. Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Hay-atul Ulama umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa na maudhui yaliyosambazwa kupitia mitandao ya kijamii na mtu anayejulikana kwa jina la Namusoma, Juma Namusoma, zikilenga kumchafulia heshima na kumdhalilisha mlinganiaji wa Kiislamu wa kitaifa na kimataifa Sheikh Nurdin Kishki. Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania unalaani kwa nguvu zote kitendo cha kusambaza taarifa za uongo, uzushi na maudhui ya kudhalilisha yenye lengo la kumvunjia heshima Sheikh Nurdin Kishki na kudhoofisha hadhi ya viongozi wa dini mbele ya jamii. Vitendo vya namna hii vinaonesha ukosefu mkubwa wa maadili, adabu na heshima kwa viongozi wa dini na vinaakisi chuki, hasadi na nia ovu ambazo hazina nafasi katika jamii inayozingatia misingi ya dini, haki, utu, amani na maadili mema. Aidha, kueneza taarifa za uongo na uzushi ni kosa la kidini, kimaadili na kisheria. Vitendo hivi vinaweza kuleta migawanyiko katika jamii, kuchochea chuki, kuharibu mshikamano wa wananchi na kudhalilisha taasisi za dini pamoja na Uislamu kwa jumla. Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu unatoa wito kwa Waislamu na Watanzania wote kuzipuuza taarifa zisizo na ukweli, kujiepusha na kuzisambaza taarifa hizo na kuendelea kuwaheshimu viongozi wa dini wanaotekeleza majukumu yao ya kuelimisha, kuhubiri amani na kuiongoza jamii katika misingi ya maadili mema. Vile vile, tunaziomba mamlaka zote zenye dhamana ya kusimamia sheria kuchukua hatua stahiki dhidi ya mtu yoyote anajihusisha na utengenezaji, uchapishaji au usambazaji wa taarifa za uongo, kashfa na uchochezi kupitia mitandao ya kijamii kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbukwe Sheikh Nurdin Kishki ni kiongozi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation na amekuwa akitoa mchango mkubwa katika kuisaidia jamii ya wenye uhitaji na mayatima katika nyanja za elimu, uchumi na matibabu. Amekuwa akifanya hivyo kwa muda mrefu kwa siri na dhahiri. Kitendo cha kuzusha taarifa za uongo kwa lengo la kumdhalilisha ni sawa na kuwadhalilisha mashehe na viongozi wengine, vitendo ambavyo lazima vikemewe kwa nguvu zote. Mwisho, Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania unaungana na Waislamu wote ndani na nje Tanzania katika kumuombea Sheikh Nurdin Kishki, Mwenyezi Mungu amlinde, amzidishie afya njema, hekima na taufik, na aendelee kumpa nguvu katika kutekeleza wajibu wake wa kuhubiri Uislamu na kuijenga jamii yenye amani na mshikamano. Wabillahi tawfiq. Imetolewa na Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania na imesomwa na mimi Mbwana Ahmad Urari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.